Kama unafuga, fuga kwa nguvu zako zote. Kama unafanya biashara, fanya biashara kwa nguvu zako zote. Na kama wewe unafanya kazi ya serikali, ifanye kana kwamba hutapata nafasi tena ya kufanya kazi. Na sisi viongozi wa serikali tutakuja kuwasikiliza, kutatua changamoto mlizonazo ili tuweze kuwaletea maendeleo. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikushukuru na kukupongeza kwa ziara unazozifanya. Umeniambia umefanya ziara kwenye maeneo yote. Nataka niwaombe watendaji wa serikali wote, natumia jukwaa la Katome kuambia watendaji wote nchi nzima kwamba tuwafate wananchi mahali waliko, tusikilize shida zao na tuzitatue. Nataka nirudie hapo, tusikilize shida zao na tuzitatue. Kama wana kero ipo inawasumbua, majibu yao iwe kuzitatua kero zao na kurahisisha maisha wanayoishi. Watanzania hao wanachotaka, wanataka viongozi tujibu shida na haja zao. Wakiwa na changamoto, kimbilio lao liwe sisi, na sisi tumetumwa na Chama cha Mapinduzi ambacho Watanzania hawa wana mkataba na chama hicho. Chama hicho ndicho walichokikubalia kati ya vyama vyote, wakasema CCM wetu tunakuamini kwa ilani yako, tupe, huu ndio mkataba wetu, katengeneze serikali, njoni mtuhudumie. Hatuwezi kugeuka tena wale ambao wao wametupa ridhaa ya kuwaongoza wakageuka tena sisi tukawa mabwana wakubwa kwao, haiwezekani. Sisi tunapaswa kuwa watumishi wao, tuwafate mahali palipo bila kuangalia hali zao. Aliye maskini asikilizwe, mwenye kipato cha kati asikilizwe, aliye tajiri asikilizwe vile vile, na yeye asionewe kwa sababu ya utajiri wake. Na hiki ndicho rais wetu anachotaka. Na nichukue nafasi hii niwaombe watu wa Katome, ninyi ni kata mojawapo, kata ya watu watulivu. Shikamaneni kwa ajili ya kata yenu, oneni wivu kwa ajili ya kata yenu, ipendeni kata yenu, oneni raha ya kata yenu kuendelea. Hali haikuwa nzuri ya eneo letu. Maganga na CCM wamefanya kazi moja ya kutuletea maendeleo kwenye eneo letu, lakini haya mambo hayatokei kwa bahati mbaya. Mungu ametupa bahati, tumepata rais ambaye mmoja anataka maendeleo kwenye wilaya yetu. Mkiona milioni 429 zimemwagwa hapa, zimejenga lile tenki la maji, Rais Samia anawapenda watu wa Bukombe. Mkiona lami inaanza kujengwa kutoka Ushirombo kupita hapa kwenda ikakutana na watu wa Mbogwe, ni Rais Samia anawapenda watu wa Bukombe. Mkiona fedha zinaletwa mamilioni na mabilioni yanamwagwa kwenye kata yenu, ni Rais Samia anawapenda watu wa Bukombe. Mkiona hapa tulipo tunataka kuongeza miundombinu ya kupeleka umeme kwenye vitongoji vyote, na hapa nimeambiwa umeme kuna maeneo unakuwa na nguvu kidogo, tutaongeza nguvu hiyo. Ni Rais Samia anawapenda watu wa Bukombe. Hakuna kitu kingine kinachoweza kuja bila sababu. Sababu yenyewe ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Katuletea watendaji wazuri wanaotufanyia kazi pale halmashauri. Mkurugenzi na watu wake hawa wanatuunga mkono kubadilisha wilaya yetu ya Bukombe. Hatukuwa hivi. Nimewaambia wenzenu nilikokuwa jana Bugerenga, hii wilaya 2015 kurudi nyuma tulikuwa wa mwisho kwenye kila jambo. Zahanati tulikuwa nazo 4, vituo vya afya tulikuwa navyo 2, mtandao wa barabara ilikuwa kilomita 256 peke yake. Wakati huo hata miradi ya maji haikuwepo, tulikuwa chini ya 15%. Wilaya ilikuwa ya mwisho. Tukifanya mitihani sekondari, tukafanya mitihani shule ya msingi, tukipangwa kimkoa, wilaya yetu ndio ya mwisho mkoa wa Geita. Tumetoka huko, watu wa Geita wako hapa. Sasa hivi sisi tuko mbele, wanajipanga nyuma yetu wakina Maganga. Kwa nini? Kwa sababu ya watendaji tulionao. Kazi yetu tushikamane, tumuunge mkono rais wetu, tulete maendeleo kwenye wilaya yetu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.